Asante sana, tunaweza keti. Nataka kuchukua fursa hii ni wasalimu nyote na salamu za upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimpungie tu mkono tu hivyo. Mungu ni mwema. Kwa sauti kidogo, Mungu ni mwema na kila wakati. Happy New Year. Bado tuko katika msimu, nisalimie tu hivi, Happy New Year. Tungali katika msimu wa mwaka mpya, bado haujazeeka, bado ni mpya sana, bado ni mchanga sana, na tunafurahia Mwenyezi Mungu. Siku ya leo kuna wageni ambao nimeona wameweza kusimama, kwa hivyo na pia tuna watu ambao wanatutazama kupitia kwa mitandao, na hata kuna wengi wetu huwa wanatutazama hata wakiwa diaspora. Ni vizuri nijitaje niseme naitwa Chege David na nimeokoka. Yesu ni Bwana na amenilinda na ameniongoza mpaka wakati huu. Nina furaha kwa sababu ya wema wake, fadhili zake ambazo ni nyingi sana juu ya maisha yangu mpaka wakati huu. Ninafurahi kwa sababu hii ni Jumapili yetu ya pili, our second Sunday katika mwaka mpya, na tunafurahi kwa sababu ya kuwa katika mwaka kama huu kumegharimu mkono wake Mwenyezi Mungu. Na kabla niendelee, ni vizuri tu nitaje niseme leo tutakuwa na fellowship ambao ni ya wanaume wote, kwa hivyo sio PCMF. Usiangalie hili koti uone ati kwa sababu wewe huna hili koti ati hautaweza kuja katika hiyo fellowship. Ni ya wanaume wote, na haswa kama unajua umekuja hapa na umeweza kutokea na umeweza kuimba na sisi, jua wewe ni mmoja wetu, you are one of us. Kwa hivyo uhakikishe umebaki, tuna chakula, tuna kishuka chetu tutakula, ama chakula cha mchana. Baada ya kishuka tutakuja hapa, alafu tuwe tuna ibada fupi, na ndiposa tuanze mwaka vizuri kama wanaume katika kanisa letu la Gateway. Sina mengi ya kuzungumzia, ninataka tu tuingie katika neno. Kwa hivyo wacheni na tuombe. Baba uishie milele, wakati mwingine umefika ambao tunakuomba uweze kunena nasi, nena na nyoyo zetu wakati huu. Baba, tunakungojea kwa hamu na gamu ili uweze kuwa wakuja na kunena na nyoyo zetu tutokapo mahali hapa, tuweze kuwa tukisema tumebarikiwa, na pia tuweze kupata neno ambalo ni muongozo wetu wa mwaka huu wote. Roho wako Mtakatifu tunakuomba uweze tu kushuka na uweze kuingia ndani ya kila mmoja wetu, na ndiposa Baba tuweze kubarikiwa na wewe siku ya leo. Kuwa pamoja nasi na utubariki katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini, amen. Siku ya leo ni siku ambayo tumekuwa tukisema tutaweza kuleta muongozo wa mwaka ama theme ambayo itaweza kutuongoza katika mwaka huo wa 2026. Ni katika mwaka uliopita wakati ambapo nilikuwa ninaomba Mungu ili aweze kuniongoza katika kupata muongozo wa mwaka huu, aliweza tu kunipeleka katika hili neno ambalo liko katika Mwanzo 18, Mwanzo 18 pale 14 sehemu ya kwanza, na ninataka tuweze kuwekewa ili tuweze kuiona vizuri. Mwanzo 18:14 sehemu ya kwanza, ambalo linaulizwa kama swali, ni swali linaulizwa na tunaulizwa hivi: kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Tukiweza uliza hilo katika lugha yetu ya Kiingereza, hebu tupatiwe version ya Kiingereza tuweze kujua katika Kiingereza na Kikuyu pia uweke tayari ili tuweze kufahamu. Tunaulizwa pale, is anything too hard for the Lord? Hilo ni swali. Is anything too hard for the Lord? Haya, ninataka unijibu, hebu nijibu tu. Is anything too hard for the Lord? Haya, nothing, no. Wengine wamesema nothing na wengine wamesema no. Haya, katika version yetu ya Kikuyu nayo inasema anga nĩ kũrĩ ũndũ ona ũrĩkũ wa kĩgeganio ũngĩũmĩra Jehova?
Anga nĩ kũrĩ ũndũ ona ũrĩkũ wa kĩgeganio ũngĩũmĩra Jehova? Haya, tujibu sasa. Gũtirĩ, ithe tiguo kana aca. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno tutaweza kulielewa vizuri wakati ambapo tunaendelea, lakini wakati ambapo tunaingia katika hili neno, ni vizuri kujua pia katika hilo neno kuna maneno ambayo niliweza kuyaunganisha yawe pia ni mwongozo wetu katika mwaka huu, na yanasema hivi that the year 2026, it is the year of God's unlimited power. Praise the name of the Lord. The year of God's unlimited power. Ama tunasema ni mwaka wa nguvu za Mungu zisizo na mipaka. Ati huu ni mwaka huu wa 2026 ni mwaka wa nguvu za Mungu zisizo na mipaka. In other words, chenye tunazungumzia wakati huu, tunazungumzia kuhusu hizo nguvu za Mungu, God's power, hinya wa Ngai. Na hinya ũyũ wa Ngai ũtarĩ na mĩhaka, yaani nguvu za Mungu ambazo zina uwezo wote. Tunazungumzia kuhusu huyu Mungu ambaye ana nguvu, ni Mungu ambaye ana uwezo, ni Mungu ambaye asiyeshindwa, ni Mungu ambaye anatenda makuu, ni Mungu ambaye yeye si kama sisi. He is not limited. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia your neighbor na umwambie Mungu wetu sio limited. Yaani hakuna kitu kinaweza mshinda. He is not limited. Hakuna jambo asiloliweza huyu Mungu. Hivyo ndivyo tunasema the year of God's unlimited power. Na ndiposa tuna pale chini tunasema, is there anything too hard for our Lord? So that is the word ambalo ninataka Mungu atusaidie katika mwaka huu tunapoendelea, liingie katika nyoyo zetu, ziingie neno lile liingie nyumbani, liingie kazini, liingie safarini, liingie kila mahali, mahali popote pale tutakuwa. Wacha tu tuingie katika hili neno lenyewe. Mtu ambaye anaitwa Ibrahimu alikuwa ameketi mahali chini ya mti katika Mwanzo 18, na wakati alikuwa ameketi pale akaweza kutokewa na Bwana au Mungu, lakini Mungu alikuja in a form of three men, wanaume watatu. Kwa hivyo yeye wakati tu ameketi tu hivi, wakati tu alinamua kichwa chake hivi, aliweza kuona wanaume wakiwa watatu. Na ni vizuri kusema wanaume hawa walikuwa wamejiandaa na walikuwa wametumwa waende Sodom na Gomora ili waende waangamize ule ama ile city. Kwa hivyo wakati ambapo aliinamuka tu hivi akawaona na akaweza kuwa na ule ufahamu ati hawa si watu vivi hivi tu, akaweza kujua huyu ni Mungu ambaye ako ndani ya hawa watu. Aliweza kukimbia makwenda mahali walipokuwa, na wakati alifika pale akaweza kuinama, or he bowed before them, na akawauliza ama akawaambia, I wish ninaweza pata favor machoni mwenu, na nikipata favor machoni mwenu ninawaomba muweze tu kuingia kwangu ama muje kwangu. Ngiarie na rita rĩa gũka kana kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba yakwa ingĩtuĩka nĩngwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ manyu. Na akawaambia ili angalau muweze kupata kikombe cha maji au mpate hata maji ya kunawa ama muweze kunawa miguu yenu ama kuosha miguu yenu, na pia guyeni yale maji ili muweze kuwa refreshed. Hivyo ndivyo anawaambia pale. Nao wale watu ambao ni watatu wakasema ni sawa, fanya tu kama venye unataka. Wakaingia, yeye akakimbia mbio, akaenda haraka sana. Ibrahimu akaenda kwa mke wake ambaye ni Sara, na akaambia Sara, hebu chukua unga haraka sana ya chapo, ninataka utengeneze mikate haraka haraka, ninataka uangalie hapa, huyu ni mwanaume, Hata ni yeye anakaribisha hawa wageni. Kwa hivyo hata wewe mwanaume kukaribisha wageni kwako hakuna makosa. Praise the name of the Lord. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Ibrahimu na ni yeye amewaambia wale wageni wakuje kwake na amefanya hivyo. Pia ni yeye anakimbia kwa mke wake na anamwambia tengeneza mikate haraka haraka. Na ile mikate sasa akaacha ikitengenezwa. Akakimbia tena, tumeambiwa akatafuta yule ndume ambaye ni mchanga. We kagombe kanini, akĩgĩa na rita rĩa gũgacaria, agĩtwarĩra mũruti wake wa wĩra, akamwambia tengeneza nyama hapa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati haya jambo lingine tena, agĩthiĩ agĩcaria kĩrimũ kĩa iria. Mwathani Jesũ arogocwo. Tera your neighbor kĩrimũ kĩa iria na iria. Kĩrimũ kĩa iria na iria. Mwathani Jesũ arogocwo. Mwathani Jesũ arogocwo. Rĩu athondeka ũguo kĩrimũ kĩa iria na iria, agĩtwarĩra harĩa ndungata iria. Wakati walikula mkate, wakati walikunywa ile maziwa, wakati walikula ile curds za maziwa, wakati ambapo walikula zile nyama, mmoja anauliza Sara ako wapi? Hivyo ndivyo anauliza, Sara ako wapi? Akĩrwo atĩrĩrĩ, kana makĩrwo ako katika ile tent, ile tent. Wakamwambia sasa Ibrahimu, wakati kama huu mwaka ujao tutaweza ama nitarudi hapa, na wakati ambapo nitarudi Sara atakuwa na mtoto wa kijana. Praise the name of the Lord. Sara atakuwa na mtoto wa kijana. Wakati huo tunaambiwa Sara akiwa katika ile tent alikuwa anasikiza, ni agiega na rita rĩa gũthikĩrĩria. Na akiwa katika ile tent, wacha nikwambie, alicheka, nĩ gũtheka athekire, akĩgĩa na rita rĩa kũrora, akĩrigwo mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi aya maroiga atia? Wanajua chenye wanasema. Praise the name of the Lord. Wanajua chenye wanasema hawa. Ati mimi sasa na vile ambavyo niko mzee, miaka nethire, nĩndakũrire. Anasema mpaka feelings. Mpaka feelings hakuna. Anasema nginya mũthuri wakwa rĩ. Bwana Yesu asifiwe. Magotire kĩndũ angĩka atĩa? Ũcio, andũ aya nĩ maramenya ũrĩa maroiga. Praise the name of the living God. Nĩ ũndũ mĩaka nĩ ĩthire. Lakini unajua kuna mahali Biblia huwa inachekesha mtu. Unajua Biblia huwa bado nikiongea mambo mengine kama haya unakosa wacha tu nimeona nisiende katika hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Nikuona nimeona nisiende katika hiyo njia yenye nilikuwa ninataka kuenda, wacha tu niachane nayo. Lakini we nadhani tu umeelewa. Sara anaangalia, anaona mpaka cycles zake ziliisha. Anaangalia amezeeka. Anaangalia mwili wake pengine nginya rĩngĩ nĩagĩte nginya na mĩgũtha biũ, tondũ rĩu nginya nĩakũnjanire, yeye ni mzee kabisa. Amekuwa sasa ajuza, yeye ni mzee, amekuwa yeye ni bibi, yani yeye ni mzee kabisa. Lakini hata akiwa vile anaulizwa, Sara umecheka. Lakini yeye anaangalia situation yake, anaangalia situation ya bwana yake. Hey, praise the name of the Lord. Yeye anaona iwezekani, gũtirĩ gũtingĩhotekeka, gũtirĩ ũndũ ũngĩhotekeka gũkũ. Mwathani Jesũ arogocwo. Lakini unajua venye alikuwa anafanya, alikuwa anajikubali. Unajua ni vizuri niseme hivyo. Alikuwa anajikubali vile alivyokuwa ama walivyokuwa. Na ni vizuri katika haya maisha, ikifika katika umri fulani mnajikubali. Hebu ambie your neighbor unajikubali. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra warũgaga nĩekaga atĩa? Nĩ atobokaga. Nĩ mũramenya ũrĩa ndĩroiga. Ũrĩa warũgaga nĩekaga atĩa? Na rĩmwe wainaga nĩekaga atĩa? Kwa hivyo ikifika wakati mwingine unakuta sasa nĩ kwĩrorera andũ amwe marerorera, rĩmwe nĩ gũtoboka maratoboka, ũmenye mũndũ ũyũ nowe warũgaga. Mwathani Jesũ arogocwo. Hena ũndũ ndoiga, no anyita hena ũndũ ndeka atĩa? Na andũ matirithanio ũkũrũ o ũrĩa mahana.
Na nĩkĩo ũrona haha Sara mena Ibrahimu nĩ matirithanagia kĩ, na nĩkĩo ũroiga niĩ ndĩ mũkũrũ na kanda yakwa nĩ ngũrũ, ona ũhoti ĩno kanda nĩrĩ nĩũranyita ũguo, andũ matirithanio ũkũrũ. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo isifike mahali ati unaacha yule mwingine ati kwa sababu sijui kumeendaje. Hey, praise the name of the Lord. Rĩu ndathiĩ kũ rĩu, ndathiĩ kũ rĩu, nĩkĩ gĩkĩ ndĩroiga? Lakini wewe umeelewa tu chenye nimesema. Bwana Yesu asifiwe sana. So yeye alijiangalia tu na naona kabisa haiwezekani. Lakini wacha nikuambie, because we are talking about the year of God's power, God's unlimited power. Hey, praise the name of the Lord. The year of God's unlimited power. Kwa Sara it was impossible. Hey, Mwathani Jesu arogocwo. Kwa Sara bwana yake alikuwa amezeeka. Kwa Sara yeye alikuwa amezeeka. Kwa Sara mwili wake haukuwa na nguvu. Kwa Sara alikuwa anashindwa, ninaweza bebaje ujauzito miezi 9? Kwa Sara alikuwa anaona hana nguvu, hana uwezo. Lakini kwa Mungu yeye ilikuwa tofauti. Praise the name of the living God. Kwa Mungu ilikuwa tofauti. Hebu ambia your neighbor, kwa Mungu ilikuwa tofauti. Hey, Mwathani Jesu arogocwo. Harĩ andũ nĩ kwagaga kũhotekeka, but kwa Mungu inawezekana. Na ninakuambia kwa sababu ya God's unlimited power, Mungu akaingia kwa Ibrahimu. Hey, praise the name of the Lord. Mungu akaingia kwa Sara. Wale hawakuwa na uwezo, wale hawakuwa na nguvu, Mungu akawatia nguvu, akawatia uwezo. Na wacha nikuambie, yule Sara wetu akaweza kubeba mtoto kwa miezi 9 because of God's unlimited power. Praise the name of the living God. Sara alikuwa ameulizwa swali. Akaulizwa wakati alikuwa anaambiwa umecheka, akasema mimi sijacheka. Akaulizwa, is there anything too hard for God? Is there anything too hard for God? Praise the name of the living God. Wacha nikwambie, with human beings it is impossible, but with God everything is possible. Praise the name of the Lord. Ukiweza fikiria na tukiweza enda chapter 21 ya Mwanzo, chapter 21. Hey, chapter 21, Sara ikafika wakati wa kujifungua. Akajifungua kijana, kijana ambaye alikuwa maridadi sana wa kupendeza, ambaye anaitwa Isaka. Na yeye Isaka, it means laughter. It means githeko. Mwathani Jesu arogocwo. Na yeye Sara anafika mahali anasema, kwa kweli Mungu amenichekesha na amenichekesha uzeeni. Hey, praise the name of the Lord. Huyu Mungu ni mwaminifu, haijalishi. Praise the name of the Lord. Yeye anachekeshaga watu. Alichekesha Sara ambaye alikuwa amekaa miaka 90, 90 years without a child. Mungu akamchekesha. Alifika mahali, wacha nikuambie hapa, sikiza hapa, akasema mpaka wale watu wataweza kusikia, andũ arĩa marĩgĩa na rita rĩa kũigua atĩ nĩngĩte na kana onao no marĩtheka. Mwathani Jesu arogocwo. Aithe to nginya ũngĩgĩtheka. Ta imagine kũngĩkorwo ma ta ici mũndũ angĩkinyia 50 gũthiĩ na igũrũ na ũkorwo wĩkĩ nĩ ũranyita ũguo, no ũiguaga kaũndũ. Ithe tiguo mũndũ no aiguaga kĩ? Ĩ 50 gũthiĩ na igũrũ mũndũ nĩ aiguaga kaũndũ. Ti andũ othe maiguaga me very comfortable. 50 years na kũrĩa igũrũ atĩ ekorete rĩngĩ ena kana karakũra. Ĩ, ũguo amwe nginya nĩ maikaraga mĩeri 9 matekwenda kumagara handũ matikonwo. Are you getting? Now imagine 90 years. Tell your neighbor 90 years. Mwĩre ti 60, ti 70, ti 80, 90 years. She was blessed when she was in 90 years. You see, it was ni mambo ambayo si mambo ya biology. Hapa ni mambo ya Mungu. Hapa ni mambo ya Mungu sasa. Na ndiposa tunasema mwaka huo ni mambo ya Mungu sasa. Wacha Mungu aingilie kati. Hey, praise the name of the Lord. Haya sio mambo yetu. Haya ti hinya witũ, ti ũũgĩ witũ, ti gĩthomo gitũ, sio biology yetu. Hapa sasa tunataka Mungu aingilie. Na ndiposa tunasema 2026 it is the year of God's divine, God's unlimited power.
Kwa sababu ni nguvu zake zitaingilia. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor ni Mungu ataingilia hapa. Huko ni Ngai ũkũingĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, Sara bado pale chapter 21 anafika mahali bado anasema ni nani angeambia? Sikiza hapa, ni nani angeambia Ibrahimu ati ningepata mtoto ningeweza kumnyonyesha mtoto? Ni nani angeambia Ibrahimu ati ningeweza to nurse, ningeweza kunurse child, lakini saizi nimemzalia kijana. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Zile nguvu tunazungumzia, zile nguvu za Mungu. Miaka 90, miaka 100, mwanaume ana miaka 100, miaka 100. Mwathani Jesu arogocwo. Na Ngai akĩingĩrĩra nĩ ũndũ wa hinya. Mwathani Jesu arogocwo. Gũtiramakania ũrĩa mũtumia oigĩte. Oigĩte kanda ndĩngĩka atĩa, no hinya wa Ngai ũgĩka atĩa? Praise the name of the Lord. Rĩmwe tũrĩtagia hinya wa Ngai. Ũkera Mwathani haha ruta wĩra Mwathani. Haha Mwathani ruta kĩ? Ruta wĩra. Praise the name of the Lord. Tunaitisha nguvu zake Mwenyezi Mungu katika kila jambo, katika kila hali. Tuko pamoja mpaka hapo? Mimi nataka kusema hivi. Jambo la kwanza ninaanza kumalizia. It doesn't matter how long you have waited. It doesn't matter how long you have waited. Haki haijalishi ni miaka ngapi umegojea. Hebu ambie your neighbor haijalishi ni miaka mingapi. Hapa ninataka tu to encourage, we encourage one another. Imagine wewe haujafika miaka 90. Hapa sidhani kuna mtu ako na 90 years. Na kama ako ni baraka, ni vizuri. Kama ako. Lakini nafikiri hatujafikisha. Na kama iko pengine tunaweza kuwa na moja ama wawili maybe, sijui. Lakini hebu imagine hujafikisha 90 years. Na huyu alikuwa na 90 years. The man had 100 years. They waited for 100 years. They waited for 90 years. Wewe umegojea miaka mingapi? Turn to your neighbor na umuulize wetereire miaka igana. Ni miaka igana wewe wetereire? Ni miaka igana. Na niguo gũkũ thĩnĩkire. Hapa ulali juu ya kugojea Mungu hajakuja. Wewe hapa hata ukuli, wewe hapa mpaka umepata stress. Wewe mpaka uko na ulcers juu ya kugojea Mungu hajakuja, Mungu hajanitembelea, Mungu hajaniinua, Mungu hajanibariki, Mungu hajanipe. Umegojea hujafikisha 90 years. Hujafikisha miaka 100. Praise the name of the living God. Maũthĩnĩkirie ũgathĩnĩka, ũgathiĩ kũhenagio nginya nĩ anabii na gũkũ, ũgathiaga nginya nakũ ũkĩragwo Ngai hapana, tiga maũndũ macio mothe. Ambia your neighbor, tigana na maũndũ macio. Praise the name of the living God. Wachana na hiyo mambo yote. Hebu angalia hawa wanagojea miaka 90. Hata ilikuwa imefika mahali unaweza kumbuka bado hawa walikuwa wamefika mahali wana give up. Mpaka huyu Sara anamwambia ndukigeria kairitu gaka. Si unakumbuka hivyo? Ũguo akĩriguo twĩkaga ona ithuĩ. Tunaona Mungu kama amekaa sana, unaanza kujaribu mambo mengine. Unaanza kutafuta njia zingine, unaanza kutafuta usaidizi mwingine. Wacha nikuambie, ukumbuke Isaka ni yeye mtoto wa agano. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda kutafuta usaidizi kule kwingine, ujue baraka itapatikana tu kwa yule mtoto wa agano. Mwathani Jesu arogocwo. Stick there, remain there. Remain there. Usione kama umefika mwisho. Uko hapa unataka Mungu akubariki na mtoto. Umetafuta yule mtoto hajapatikana. Tafadhali na kuomba, gojea tu Mungu. Wait upon the Lord. Praise the name of the living God. No, lazima uwe makini. Kuna wengine watatake advantage of you. Kuna madaktari wanaweza take advantage of you. Kuna wengine wanaweza fanya take advantage of you. So wait upon the Lord even as you seek medication. Praise the name of the Lord. So this lady and the man, they waited, waligojea, magieterera, magieterera for 90 years, for 100. Wewe haijalishi umegojea miaka mingapi, unagojea Mungu akuponye. Endelea kugojea, atakuja na atakuponya. Unataka Mungu aingie kwako, apeane amani, apeane furaha. Ngai ũyũ no arĩũka gĩkeno kĩu no ũrĩkĩona. Unataka Mungu aingie kwako na awe na Okoa watoto wako au mume wako au mke wako. Huyu Mungu atakuja na ataokoana tu. Pengine uko hapa unataka school fees, huyu Mungu atapeana tu. Maybe you are here for future development. Unataka plot, unataka gari, unataka nyumba, unataka kile kingine. Endelea kungojea. Tell your neighbor, endelea kungojea huyu Mungu. Praise the name of the Lord. Rĩngĩ wĩ haha no wetereire Ngai akũhe mũthuri, no araheana na no egũkũhe. Praise the name of the living God. Nĩ ũrenda mũtumia, Ngai no arĩka atĩa? No arĩkũhe. Mwathani Jesu arogocwo. It is very important to wait upon the Lord. Haijalishi ni miaka mingapi. Hawa waligojea 90 years na 100 years. Ngai wao agĩũka na akaweza kuwabariki, akawapa chenye walikuwa wanataka. Jambo la pili ni kukukumbusha tu that our God has unlimited power. In other words, hakuna kitu Mungu asiloliweza. Unajua wakati watu wa upendo walikuwa wanaimba huo wimbo, unajua hawakuwa wanajua maybe the theme, na wakati walikuwa wanachagua mpaka wimbo wakiwa katika district yao, hawakuwa wanajua the theme ya leo, lakini walikuwa wanaimba wanasema, najua anaweza. Those are the lyrics, some of the words. Ati najua anaweza. I know that God can do. I know that God can do. Hivyo ndivyo walikuwa wanaimba wanasema ati Ngai nĩahotaga. Ũguo nĩguo mekuinaga andũ a upendo. And this is the same message that we are bringing. That Mungu wetu, God has unlimited power. Ana zile nguvu zote, ana uwezo wote, ana uwezo. Kwa binadamu hilo jambo ni ngumu sana. Kwa binadamu kuolewa ukiwa na 50 years and above ni ngumu sana, lakini kwa Mungu hilo jambo ni rahisi. Kupata kazi ni ngumu sana pengine kwako, lakini kwa Mungu anapeana kazi. Pengine kupona ni ngumu sana, lakini kwa Mungu yeye anaweza kuponya. Yaani kupata pesa kwako unaona ni ngumu sana, lakini that unlimited power ya Mungu itakuwezesha kupata. So do not be worried. That unlimited power of God itakuwa juu yako. Because our God is able, there is nothing too hard for our God. Praise the name of the living God. Huyu Mungu anaweza. Unajua itafika mahali useme kama Sara. Utasema kama Sara wakati mmoja. Useme who would have said. No ũngĩoigire. No ũngĩoigire. Ni nani angesema? Ni nani angesema nitapona ama nitapona? Ni nani angesema ninaweza nunua nyumba? Ni nani angesema naweza nunua gari? Ni nani angesema ninaweza kuwa na shamba? Ni nani angesema ningechaguliwa kama kiongozi kanisani? Ni nani angesema ningefanya hivi kwa sababu Mungu atakuwa ametenda? Praise the name of the Lord. Ni nani angesema mme wangu anaweza okoka? Ni nani angesema mke wangu anaweza okoka? Ni nani angesema watoto wangu wanaweza wacha mihadarati? Ni nani angesema? Kwa sababu Mungu atakuwa ametenda. Tell your neighbor, Mungu atakuwa ametenda. Hey, praise the name of the living God. Na ninataka tuwe na watu wa imani. Tell your neighbor, kuwa mtu wa imani. Gĩkĩ kiugo kĩrenda wĩtĩkio, kĩrenda wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ egũgwĩkĩra, atĩ there is nothing that is too hard for our God. Praise the name of the Lord. Nikimalizia, may the Lord make you laugh in 2026. Ngai agĩthekia mũndũ ũgwĩtwo Sara akiuga nĩma Ngai nĩ athekete ũkũrũ-inĩ wakwa. Ngai arogũthekia mĩaka-inĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Mungu akuchekeshe wakati huu. Hey, praise the name of the Lord. Ngai huyu arogũthekia akutendee mambo ambayo ulikuwa unaona hayawezekani. Akutendee mambo ambayo yalikuwa mlima, aweze kuondoa mlima wote. Huu mahali ambapo kuna mabonde aweze kujaza mabonde yale yote. Mahali ambapo kuna shida aondoe shida zote. Mahali ambapo unataka kuinue akuje na akuinue, akuchekeshe 2026. Hey, praise the name of the living God. That is my prayer for you. Mungu akuchekeshe. Na to ũguo wiki, let it be a testimony to other people.
Ati ona arĩa angĩ makaiguaga rĩ, hivyo ndivyo Sara alikuwa anasema, ati ona arĩa angĩ marĩigua rĩ no marĩtheka. Wale watu wengine watasikia, hata wao watacheka. Wacha iwe testimony kwa watu wale wengine, wacha wale wengine waone vile Mungu amekutendea mwaka huu. In other words, may the Lord bless you mpaka your neighbor waone umebarikiwa, majirani wajue umebarikiwa. Hey, praise the name of the Lord. Eke nginya macenjagie story, nginya moigage mũrathimĩre ũrarathimwo, wewe ni kama umeenda kuo. Unajua wanasemaga kwa Mungu ni kama hakuna pesa, wanasema ni kwa devil worshippers, si ndio? Wao wanasema ukibarikiwa wewe ni ũrathomire kĩangoma. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ nĩ mũtongu. Tera your neighbor, Ngai witũ nĩ mũtongu. He owns everything. We are just but managers. He owns everything, everything that you see. Kwa hivyo wacha Mungu akubariki mpaka majirani washangae, washindwe hizi pesa zinatoka wapi? Mbeca cikumage ta gĩthũkũ, nĩguo twoigaga. Cigakumaga ta kĩ? Ĩ nĩguo ndaiguaga gũkĩrwo gũkuma ta gũkuma nyingĩ, ũrĩa gĩthũkũ atĩ kĩumaga gĩkoima kĩ kĩingĩ. Rĩu nĩ mbeca cikumage ta kĩ? Nĩ ũrĩa ciĩ nyingĩ. Hey, Mwathani Jesu arogocwo. Pesa mingi. Tell your neighbor pesa mingi. Katika 2026 pesa mingi. Kubarikiwa sio mbaya. Mwathani Jesu arogocwo. Ithe mũini wa rwĩmbo nderĩgĩte kũina Lois Kim na akĩona arĩ korwo Ngai warathima mũndũ ũmwe gwitũ. Atuĩke ũmwe tu, ithe tigua moja tu, si wewe ukue ni wewe kwenu umebarikiwa hivyo. Uwe ni wewe unaweza inua watu wenu. Unaweza inua brother zako na sister zako na wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. So in other words, Ngai aroguthekia, aguthekie na gukuhe thayu. Akupatie amani, akupatie ile peace, akupatie pesa, akupatie kila kitu, akupatie wakati mzuri na familia yako, akupatie kila kitu ambacho ni kizuri sana. Praise the name of the Lord. Na kile ambacho ninaweza kukuombea zaidi ya yote, zaidi ya yote ni kitu ambacho kinaitwa amani. Amani katika nyumba yako. Thayo ũrĩa ũkĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe. This year 2026, Mungu akupatie amani. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe upeane amani. Wewe ambao unanisikiza hapa, upeane nini? Tondu nĩ kũrĩ andũ magaga kũheana thayũ. Wĩ gũkũ no ndũkahe mũtumia thayũ. Wĩ gũkũ ndũkahe mũthuri thayũ. Peana amani. Treat the other person with dignity. Treat your partner with dignity. Let me remind you this with all humility. With all humility. Ukumbuke mwacemanirie na mwendwa waku o mũndũ ena magego kĩ? Are you getting me? Ulikutana naye akiwa mtu mzima, si mtoto. Hakuwa mtoto. Mind the way you talk to your spouse. Mind the way you talk to your spouse. Mdomo wako ni wa baraka. Mdomo wako ni wa baraka. Mdomo wako si wa matusi. Don't treat your wife or your husband kwa matusi. Unaweza kuta wengine mpaka wanapigana kwa mikono ati in this 21st century andũ nĩ marũaga. In the 21st century ati nĩ ũkuoya guoko ũringe mũtumia kana ũringe mũthuri. Ona athuri nĩ maringagwo. Ndĩratũraga Nyĩrĩ na ndirakiuga gũkũ kwĩna andũ a Nyĩrĩ. Ndĩratũraga Nyĩrĩ, ona athuri nĩ mekaga atĩa? Ĩĩ, na agatuĩka we nĩwe ũgũka Wednesday kuona mũtungatĩri, na agoka akanyona. Nĩwanyita, agoka Wednesday kuona mũtungatĩri. Niĩ mũtungatĩri marĩa njamanĩtie namo no niĩ njũĩ. Niĩ ndĩ mũringe biũ niĩ. Nĩ maringagwo, no ti a gũkũ. Nyinyi mko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka nikuje nyinyi mko sawa. Hakuna mtu amekuja hata mmoja. Praise the name of the Lord. Lakini nasema hivi, just respect your spouse. Just respect her. Honor her. Neke ndimwene nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ mũgakũra mũrĩ inyuerĩ. O inyuerĩ, o inyuerĩ, ciana cigũthi ciothe mũtigwo hau. Na arũme mũno tũkemenyagĩrĩra as men, tunajichunga sana. Niĩ ndimenyaga nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũtũraga namo. Nĩ ũkoraga mũndũrũme nĩ arakũra na ihenya gũkĩra mũtumia. So you will need this lady. Treat her well. Bwana Yesu asifiwe. Yes.
Treat her well. Sio matusi, sio vita. Bwana Yesu, respect, muambie unaenda wapi. Mwandĩkĩre ka message, nĩ ndacererwo, tuma hana, twĩna athuri hana kana twĩna mũcemanio hana. Tell him or her, I will come late. It cost you nothing kuambia mpendwa wako mahali yuko. Bwana Yesu asifiwe. We are not in an era ya kugaga atĩ niĩ ndiũragio, ndĩ mũndũrũme niĩ ndiũragio kũrĩa nyuma kana kũrĩa ndĩrathiĩ. Aca, you became one. No ukienda huko ũringwo kana ũthiĩ na kũu wone thĩna, unaweza tolewa wapi? Unaweza toka wapi? Unaweza tafutwa kutoka wapi? That is why it is a humility to tell your spouse, niko kazini, nitachelewa ama nitapitia mahali fulani, kuna mkutano niko nao, nitachelewa kidogo. Ni vizuri tu kusema hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Koguo haha rĩ, ndaingĩra hau ũguo ha Ngai athekie families. Ngai athekie kĩ? Families. Ngai athekie families. And it is through that peace na hiyo joy. Na huwa ninawaambia kila wakati bado, ukumbuke kile kidogo chenye Mungu anakubariki nacho, tafadhali peleka kwa watoto wako na mke wako, si ndi sawa? Jaribu tu, hakikisha hapo. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ hena mũthuri wĩrĩgĩte gũtiga mũtumia wake na aramũtiga na matharau mũno na aramũtigĩra twana tũtatũ, watoto watatu ameachia mke na ameenda. To make the matter worse, mahali anaenda kulea wanne, arathire kurera ana na sio wake, lakini ameacha wake watatu, amewawacha kule na hataki kuwa support. Sometimes you wonder nĩ gũkorogerwo ĩ ũrĩa gũkĩragwo nĩ gũkorogerwo ĩ kana wĩke wĩ sawa. Ĩ, ũtige atatũ aku thakame yaku, unaenda kwingine wanne na uko sawa. May the Lord have mercy. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord have mercy. Kũngĩkorwo mũtiraiguithania na mũtumia na nĩwe nĩ wagĩthiĩ nĩ ũndũ wa kerĩ, kumbuka una watoto wako, kumbuka una damu yako, kumbuka una wale watoto ni wako. Wasipate shida, wasikose masomo, wasikose chakula ati kwa sababu ulienda, kwa sababu hamukusikizana na mama yake. Wale watoto ni wako na damu hiyo ni yako. Ndũkanagie na rita rĩaku nĩ magoka nĩ makanjaria matuĩka andũ agima nĩ magacaria ithe. Ndio watakutafuta, sikudanganyi, watakutafuta. Huo ni ukweli kabisa, watakutafuta, lakini hawatasahau. At the back of their mind wanakumbuka, tunakutafuta daddy, but you never contributed, you never supported. They will never forget. Hata wakikutafuta watakutafuta, na wengine watakutafuta tondu ni waracĩtie. Hey, twĩ hamwe. Maũndũ maya mothe ndikũbangĩte, sijui imetoka wapi, sikuwa nimepanga. Kusema ukweli, watakutafuta, sikatai, watakutafuta, lakini watakutafuta kwa sababu ulikuwa umetoa mahari, ni waracĩtie. Hiyo tu ndio itafanya tu wakutafute. Then after that hawana shughuli na wewe, wanarudi kwa mama yao. Ole wako ukienda kule mambo yakose kuwa mazuri, macokaga na tukunia tukuo twĩ tũkũnia-inĩ magĩcoka gũkũ. Wengine wanawekwa kwa paper bag, alafu mtu anakuja anasema ni ngoma, ate ni ngoma. Ni ngoma wahenirie, anga nĩ ngoma wanjĩkirie atĩa? Ndĩrenda gũkwĩra ta kũraniai na mũndũ waku ta Ibrahimu na Sara. Nĩwanyita ũguo? Kũrania na mũndũ waku ta Ibrahimu na Sara, mwĩ hamwe, mwĩ hamwe, magego mathire mwĩ hamwe. Are you getting me? Maitho eke mathire mwĩ hamwe, kũremwo gũthiĩ nĩ mwĩ hamwe, ũcio nĩwe waku. Tuko pamoja? Yes. Juu kama kuna institution very important is a family institution. I do talk with the ladies, the single ladies. They go through a lot. Wanapitia mambo mazito. Kwa hivyo wewe ambaye Mungu amekubariki uko na mume wako, I want to tell you, take care of your husband, take care of your wife. Take care of them. It is not easy to be alone. It is not easy. There is a challenge by itself. Unataka mtu mnaweza ongea na yeye, mnaweza kuwa na idea na yeye, mnaweza saidiana kulea watoto, huyo mtu hayuko. Wewe ambaye uko na yeye, you are joking. Don't joke.
Praise the name of the Lord. Si ni sawa? Ngai arotuthekia mwaka ũyũ wa 2026. Si ni sawa? Jambo la mwisho ni kusema there is nothing that is too hard for our God. There is nothing. There is nothing, nothing. Hakuna kitu unaweza simamisha na useme that this one is hard for our God. There is nothing. Unajua, nilikuwa ninaambia watu the agenda ya Mungu, the agenda ya Mungu concerning you, it has not yet changed. The heavenly agenda that God has towards you, it has not yet changed. Your destiny iko mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Your destiny. Hata the single parents who are here, the destiny, hata kama hayuko huyo mwanaume, the destiny of you, the destiny of your children, it is in the hands of God. Jambo lingine ni ati God will suddenly, hey, hebu sema suddenly. God will suddenly step in for your situation. He will suddenly. Unakumbuka Peter aliweza kushikwa akawekwa katika korokoro ile ya ndani kabisa, wakigojea the following day waweze kumuua, lakini suddenly God sent his angel. Sasa ninaomba suddenly Mungu aje kwako. Suddenly Mungu akutembelee. Suddenly Mungu atembelee mume wako. Suddenly Mungu atembelee watoto wako. Suddenly Mungu atembelee kazi yako. Praise the name of the living God. I just want to pray still this year. Huwa ni mwaka you will not suffer shame. You will not suffer shame. Ati ndũkũgĩa na rita rĩa kũgerera gĩconoko. Ndũgatuĩke wa gũconoka. Tera your neighbor ma Ngai arotũma ndũgaconoke. Ndũgaconorithio nĩ ngoma mwaka ũyũ. You remember Jesu nĩ athire ama Yesu akaenda katika Kana ya Galili. Wakati wameenda katika ile harusi, already ile wine ama divai ikaweza kuisha. Ninataka uimagine kama Yesu hakuweko katika ile harusi. Hebu angalia ile shame ingekuwa na ile familia. So ndio ninakuombea siku ya leo, Mungu tu akusaidie katika mwaka huu that you will not suffer shame kama vile wale wangepitia katika shame. May he come suddenly ndio usiaibike katika mwaka huu. Praise the name of the Lord. Jambo la mwisho pia ni kusema God is not yet through with you. He is not yet. He is not yet through with you. Kwa hivyo usiogope, he is not yet through, not yet through with you. Namalizia na hii story yenye nilimalizia nayo. Kuna jamaa moja anaitwa William Wilberforce. William Wilberforce alikuwa anaishi wakati wa 18th century na alichaguliwa kama one of the parliamentarian ama mjumbe. Na wakati alichaguliwa pia Mungu alikuwa amemsaidia, he was converted to be a Christian. So he loved God so much, huyu ambaye ni William Wilberforce. Na alikuwa sasa wakati huo 18th century kulikuwa na slave trade transatlantic kutoka Afrika, kutoka wapi kwenda Amerika hivyo, kulikuwa na hiyo slave trade. Sasa watu walikuwa wanachukuliwa huku wanapelekwa, na alikuwa na rafiki yake mmoja anaitwa John Newton. Na huyu John Newton ni yeye pia alikuweko ama waliparticipate kuandika ule wimbo wa Amazing Grace. Na walikuwa hata yeye John Newton hakuwa na furahi. Wakiwa sasa na huyu Wilberforce, William Wilberforce, hawakuwa wanafurahia hii mambo ya slave trade. Na kila wakati walikuwa wanaomba ati nguvu za Mungu ziweze kushuka na kuonekana ili siku moja hii slave trade itaweza kufika mwisho. Sasa venye walikuwa, yeye alikuwa anafanya huyu William Wilberforce akiwa pale kwa parliament, alikuwa anapeleka mswada wa kusema let us stop or abolish slave trade. Na akipeleka mwaka wa kwanza unaanguka, anapeleka mwaka wa pili unaanguka, anapeleka mwaka wa tatu ukaanguka. Aliendelea akipeleka akipeleka akipeleka, kwa sababu hakuwa anataka injustice ambayo ilikuwa inaendelea wakati ule ya hawa watu. Lakini alikuwa na imani ati siku moja nguvu za Mungu zitaweza kudhihirika.
Siku moja Mungu atakuja na ataweza kuwaonekania. Na wacha nikwambie, on his 20th year, on the 20th year, ndio hiyo sasa the slave trade was abolished, iliweza kusimamishwa. Na wakati ilikuwa wanasoma, speaker akisoma kwenye bunge na akisema hivyo ati sasa imesimamishwa, people were happy, they were clapping, they were joyous, wamefurahi kabisa, lakini William Wilberforce alikuwa analia. The reason ya kulia ni kwa sababu ya kuona nguvu zake Mwenyezi Mungu, kuona vile ambavyo amekuwa akiomba na Mungu ameweza kutenda, vile ambavyo amegojea Mwenyezi Mungu, na kwa kweli Mungu amekuja. I want to tell you, my dear brethren, usijali, usijali. Is there anything too hard for our God? Is there anything too hard for our God, for your marriage, for your place of work, for your children, for your anything? There is nothing too hard for God. From today, I commission you to be a preacher of that word. I commission you to be a preacher of that word. In your home, in your business, where you are employed, in matatus, in everywhere, preach that word that there is nothing too hard for our God. Praise the name of the Lord. Ninataka tuweze kuomba, but before then,